Na mtazamaji wa Global TV, tuko na Aikande Kwayu ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Sasa hivi juzi kulikuwa kuna video ambayo ilikuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii, lakini pia sio kwenye mitandao tu, lakini pia hata katika vyombo vikubwa vya habari vya kimataifa kama Al Jazeera, ambapo wao walionyesha ujio wa Mheshimiwa Lissu akitokea nchini Ubelgiji, ambapo alikuwa huko kwa matibabu. Lakini baada ya kufika na kupokelewa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, watu wengi walikuwepo, lakini wengi pia waliweza kuzungumzia kwa kila namna juu ya ujio wake. Lakini katika kituo cha runinga cha Al Jazeera alionekana binti ambaye alikuwa akichambua kuhusiana na ujio wa Lissu, lakini pia masuala mengineyo yanahusiana na siasa. Sasa tukaona tumtafute Aikande ambaye alionekana katika video ile ama katika uchambuzi ule wa Al Jazeera, tukataka kufahamu machache juu yake, hasa baada ya kuonekana na watu wengi wakahoji kwamba mbona ni binti mdogo na amepataje connection mpaka Al Jazeera wanamhoji. Tukaona isiwe tatizo, acha tukusogezee kuhusiana na hilo na upate kulifahamu imekuwaje mpaka akahojiwa na Al Jazeera. Aikande, mambo?
Safi, niko fresh kabisa.
Uko fresh? Wewe ni Aikande, lakini watu wengi wanakufahamu tu kupitia ile video ambayo walikuwa wameitazama kupitia Al Jazeera. Labda kwa undani zaidi, Aikande Hassan nani?
Aha. Mimi naweza nikasema ni mtu wa taaluma kwa sababu mimi ni mwalimu wa chuo kikuu, lakini mimi pia ni mtafiti na utafiti wangu kwa muda mrefu sasa umekuwa kwenye mambo ya sayansi ya kisiasa au tunasema political science. Kwa hiyo mimi ni political scientist, wanaita hivyo kwa Kiingereza, na kazi zangu nyingi ni kuhusu uchambuzi wa siasa na pia uchambuzi wa kisera, hususan mambo ya maendeleo na sera ambazo zinahusiana na maendeleo na huduma za kijamii kama vile elimu na uchumi na kwa ujumla mambo ya kimaendeleo na siasa, kwa sababu siasa pia ni swala la kimaendeleo.
Una uzoefu gani ama uzoefu wa muda gani hasa katika upande wa siasa?
Aha. Mimi kwanza kuanzia elimu yangu kwa ujumla, kuanzia elimu ya chuo kikuu, kuanzia degree ya kwanza, ya pili na pia degree ya tatu, nikimaanisha PhD, zote ni kwenye mambo ya siasa. Kwa hiyo nimesoma siasa ya sayansi kama nilivyosema political science, na pia mambo ya mahusiano ya kimataifa au wanaita international relations.
Watu wengi wanaona kwamba pengine kuongelea siasa hasa kwa upande wa uchambuzi wa masuala ya kisiasa, iwe kitaifa na kimataifa pia, kwamba bado ni unaonekana kuwa mdogo. Labda pengine hili kwa upande wako umeingia ukiwa na umri gani hasa katika masuala ya kisiasa?
Aha. Kwanza kama nilivyosema, nimeingia kwenye siasa kwa muda mrefu na pia mimi nimekuwa active kwenye siasa za hapa Tanzania na pia za kimataifa kwa miaka mingi sana. Sasa hivi naweza nikasema kwa muda wa karibu miaka 15 au zaidi. Lakini pia mwaka 2010 nilikuwa kwenye mchakato kabisa wa siasa, nikimaanisha kabisa siasa za vyama, na pia nilishawahi kuomba kuteuliwa kuwa mbunge wa viti maalum mwaka 2010. Lakini kama nilivyosema pia kwenye taaluma yangu nimekuwa nikisoma mambo ya sayansi ya siasa. Kwa hiyo kwenye siasa imekuwa ndani ya maisha yangu. Na siasa kwa mimi ninavyoielewa, sio tu kuna siasa za vyama tunaita party politics, au pia unaweza ukasema siasa za mambo ya kichaguzi ambazo tunaziona. Lakini siasa iko kwenye vitu vingi sana. Na kuna siasa kwenye kila kitu kwenye maisha. Kuna siasa kwenye ngazi ya familia, kuna siasa kwenye ngazi ya jamii, kuna siasa kwenye makampuni, kwenye organization. Kwa hiyo siasa ni kitu ambacho kiko kila mahali, kwa sababu siasa ukifafanua maana halisi ya siasa ni kuhusu mgawanyo wa rasilimali. Na pia lakini kwenye siasa za vyama au hizi siasa ambazo tunazielewa tunaziongelea, hasa ni kwenye mambo ya kuongoza na kushikilia nguvu ya serikali. Lakini hata serikali, kazi kubwa sana ya serikali ni jinsi ambavyo rasilimali zinagawanywa, Rasilimali watu, rasilimali vitu, rasilimali hivyo. Yani ukichambua sana siasa mpaka mwisho ni mambo ya ugawanyi wa vitu. Kwa hiyo siasa iko kila mahali, lakini kama tu nielezee kwa uzoefu wangu labda kwa nini mpaka media kubwa kama Al Jazeera na nyingine nyingi zinakuwa zinanitafuta, na sio tu Al Jazeera. Labda nikueleze, mimi toka nikiwa university nasoma degree ya kwanza, hiyo ni miaka ya 2002, 2003, 2004, nilikuwa niko active sana BBC. Walikuwa wananipigia simu nachambua mambo mbalimbali. Na pia nilikuwa na kulikuwa kuna website fulani ya BBC nimeisahau, ambayo ilikuwa Have Your Say, nafikiri kwa inaitwa Have Your Say. Nilikuwa na contribute sana pale. Kwa hiyo ikatokea kwenye mambo ya kisiasa, hasa siasa za Afrika kwa ujumla, kwa sababu kama nilivyosema nilikuwa nasoma sayansi ya kisiasa lakini pia mahusiano ya kimataifa. Kwa hiyo nilikuwa niko najihusisha sana na hayo mambo na nilikuwa naandika sana wakati huo. Lakini pia sio mara ya kwanza nimefanya kipindi na Al Jazeera wamenitafuta, nimeshafanya kingine. Nafikiri aidha mwaka huu mwanzoni au mwaka jana. Lakini pia nimekuwa mchambuzi. Labda tu niseme pia mimi nimeandika vitabu, kwa hiyo na kitabu changu kimoja ambacho kilitoka March mwezi wa 3 mwaka huu ni kuhusu mahusiano ya kimataifa, lakini niliangalia nchi ya Uingereza inavyo sera zake za kimataifa, hususan sera zake za kusaidia mataifa mengine, international development. Kwa hiyo nina kitabu kwa hiyo naweza nikasema labda nyumbani labda naweza nisifahamike kama ulivyosema, watu wengine walikuwa wanashangaa, lakini pia kwa sababu kitabu changu kinasomwa na universities na wanafunzi ambao wanasoma international relations wanakisoma na ziko kwenye maktaba zao kwenye vyuo vikuu mbalimbali duniani. Kwa hiyo jina langu tu litajulikana tu huko, linajulikana.
Na mara ya kwanza kabisa hivi vyombo vya kimataifa vilikupataje?
Aha, nafikiri pia vilinipata labda kwa kupitia kwenye mitandao tu, labda wakiangalia labda wakitafuta labda Mtanzania ambaye ameandika au anaweza akachambua vitu, wanaweza wakapata au wakapata recommendation, kwa sababu pia nimeenda kufanya presentation nyingi kwenye mikutano mingi ya kimataifa na naongelea mambo ya siasa, labda siasa za nchini lakini pia siasa za kimataifa. Lakini pia kuanzia mwaka wa 2012 mpaka mwaka wa 2018 nilikuwa na blog. Hiyo blog ilikuwa ndani ya website yangu. Lakini hiyo blog nilifunga mwaka wa 2018 sheria mpya ya mambo ya online content ilivyokuja, niliona sitaweza kucomply na ile sheria. Kwa hiyo ili kutoingia kwenye matatizo, niliamua kufunga ile blog. Sasa lakini kwenye ile blog yangu ilikuwa ni blog ambayo imekuwa inajulikana sana kimataifa kwa sababu nilikuwa nachambua sana mambo ya siasa za hapa nchini, lakini pia siasa za kimataifa. Na kwa sababu mara nyingi ile blog yangu ilikuwa ni kwa lugha ya Kiingereza na ilikuwa inafanya tu analysis, yani sio kwamba ni blog ambayo ilikuwa labda inatoa habari. Ilikuwa sio blog ya habari, ilikuwa ni blog ya analysis. Kwa hiyo kulikuwa kuna uchambuzi wa mambo mbalimbali. Na kwa sababu nilikuwa nafanya kwa Kiingereza, nafikiri ilitokea watu wengi wa nje ambao walikuwa wanatafuta habari au uchambuzi kuhusu siasa za Tanzania wanakutana na ile blog yangu.
Labda pengine kwa upande wa changamoto ambazo unakumbana nazo katika masuala ya uchambuzi wa kisiasa ni zipi, pamoja pia na hata uandishi wa vitabu ambavyo umesema unaviandika?
Changamoto inaweza ikawa labda saa nyingine tunaweza kusema access. Unajua, kwa mfano kama uzuri siku hizi kuna mitandao, internet. Kwa hiyo unaweza uka access labda kutokana na kwa sababu labda una mahusiano mazuri au labda umelipia maktaba fulani, kwa hiyo unaweza ukapata labda vitabu au unaweza ukapata labda wanaziita journal papers ukazisoma ambazo zina vitu vipya kabisa vilivyotoka au uchambuzi mpya kabisa uliotoka. Lakini saa nyingine sio rahisi kuvipata au saa nyingine vinaweza vikawa hali kidogo.
Kwa sababu labda ya mazingira yetu kunakuta labda hatuna sana maktaba nzuri ambazo ndio maana najaribu sana labda kuwa na vitabu vingi na pia kama library yangu na encourage watu waje wasome, wajifunze, kwa sababu najua saa nyingine kupata vitu ni shida. Lakini pia kama unavyosema, kwa mfano umesema changamoto ya kitabu, nitakupa mfano. Mimi kitabu changu nimekiandika, kimepublishiwa na publisher ambaye ni mkubwa sana kwenye mambo ya akademia, anaitwa Palgrave. Na iko kitabu changu kinauzwa Amazon, lakini pia kwenye website zao nyingine zinauzwa. Na kile kitabu kimenunuliwa karibu na vyuo vikuu vyote vikubwa nje vimenunua. Na hata Amazon waliweka kiko kwenye high demand. Lakini huwezi kuamini mpaka leo kwa sababu ya hii mambo ya COVID na sijaweza kusafiri, mimi mwenyewe sijapata hard copy yangu. Kile kitabu kenyewe sijakipata. Nina soft copy na kwa sababu nilikiandika nina ile nani, lakini sijakipata kwa sababu walisema wametuma vitabu 6 kama complimentary copy kwangu, lakini sijavipata. Nafikiri labda ni matatizo ya COVID au nini au vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa fikiria mimi mwenyewe ambaye ni mwandishi, kile kitabu sijakipata. Watu wengi marafiki zangu Tanzania wananiuliza, kitabu chako vipi tunaweza tukapata copy? Nawaambia tu nunueni Amazon, lakini najua mpaka kifike kinakuwa ni ghali, na licha ya hivyo hata Amazon kutuma kitu Tanzania inakuwa ni ghali sana. Lakini hiyo ni mfano wa changamoto ambayo inakuwepo katika sisi hapa nyumbani kupata vitabu. Na ninaweza nikasema kuwa tunatakiwa tuandike sana. Kama changamoto kubwa sana inakuja, saa nyingine unatafuta uchambuzi kuhusu jambo fulani Tanzania, unakuta haupo, unapata ule uchambuzi umefanyika labda na watu ambao wanafanya mambo ya Tanzania lakini sio wa Tanzania. Kwa sababu labda watu wanaogopa kuchambua, watu wanaogopa kusema vile vitu. Kwa hiyo kwa mfano, kama saa nyingine unaweza ukatafuta wewe, hususan kama unataka kutafuta kwa Kiingereza hata kwa Kiswahili, labda kilichotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa, na kuhakikishia uwezi kupata kitu ambacho ni uchambuzi pale. Utapata tu labda CCM imeshinda kwa asilimia 99 lakini kilichotokea huwezi kupata. Ila utakipata labda kimeandikwa labda Al Jazeera au kimeandikwa kwenye mtega.com au kimeandikwa labda BBC au vitu vya nje. Kwa hiyo huku ndani tumeamua kuwa mambo yetu yaandikwe na mambo na watu wa nje na kwenye vyombo vya nje, kwa sababu huku ndani kuna woga wa kuchambua na kuandika. Hiyo ni changamoto ambayo kwa sasa hivi tunaweza tusione, lakini vizazi vyetu vijavyo vitakuja kusoma historia na mambo ya Tanzania yaliyoandikwa na watu wengine na sisi wenyewe. Changamoto nyingine ni kwamba saa nyingine unasema uchambuzi kama huu uliosema hapa labda sasa hivi, lakini utashangaa comment, watu wanatoka sijui kutoka wapi. Ukiandika tu kitu labda Twitter au ukiandika kitu, kuna article niliandika, kuna gazeti moja ni la kimataifa linaitwa The Conversation. Watu wanatoka wote, argument yao ni moja. Kan sio argument hata sio argument. Wanakuvamia tu, wanakuattack. Mpaka kuna mtu mmoja mimi simfahamu akauliza, mbona kama hizi komenti zote zinafanana? Kama komenti zilikuwa 90 hivi, lakini wale watu wote ukiangalia hamna chochote wanachokifanya nini? Kichambua pale au kwa ni wewe tu wanakuattack wewe kama wewe. Jamii imetengenezwa na watu wenye uhalisia tofauti. Na ndio maana siasa ipo pia ya vyama vingi, kwa sababu msingi wa vyama vingi ni kwamba watu wana mitizamo tofauti. Labda mitizamo ya jinsi ya kuongoza uchumi, mitizamo ya jinsi ya kuunda serikali, mitazamo ya jinsi ya kufanya elimu na vitu kama hivyo. Unaona eh? Kwa hiyo vile vyama vinatengenezwa kutokana na mitizamo. Kama mimi mtizamo wangu ni uchumi huru, basi nataka nikae kwenye chama ambacho kina mtizamo huo. Kama mtizamo wangu mimi ni uchumi ambao unaongozwa na serikali, nikae kwenye chama cha vile. Kwa hiyo hatuwezi kusema huyu ni sawa kuliko huyu. Tunatakiwa tushindane kwenye hoja na wote tukubaliane kuwa tuko tofauti, lakini wote tunajaribu kufanya nini? Kujenga. Lakini sasa hiyo ndo jambo ambalo tunatakiwa tujaribu sana kulikuza nchini, hasa kuanzia kwenye elimu ya watoto, elimu ya shule za msingi, elimu, yani kukubali watu kuweza kuwa na hoja na kupinga hoja za watu wengine na kukubaliana, kupinga na kukubaliana hivyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.